Taujihatu alislamu fi hilli lmushkilati almujtamia, mwongozo wa Uislamu. Uislamu unatoa mwongozo gani tukiwa ni Waislamu? Kuna mwongozo gani kwetu sisi Waislamu moja kwa moja katika kutatua changamoto za jamii zetu au changamoto zetu sisi kwa sisi ama sisi kwa wengine? Uislamu ambao umetoa mwongozo wa kutatua changamoto zetu, mimi nina utafsiri katika mambo mengi, lakini kutokana na muda nitautafsiri katika mambo makuu matatu. Kwanza, alislamu dinu tauhid. Kila mmoja wetu aelewe hilo. Uislamu, ndugu zangu waumini, ni dini ambayo inatakiwa tuwe nayo katika hali ya kuitambua, si kuwa labda na majina tu nikajulikana ya kwamba huyu ni Sheikh Abdul Qadir ikawa basi inatosha kuwa mimi kujulikana ni Muislamu. Ni lazima ni usome ili ijulikane ile tauhidi, namna ya kumpwekesha Allahu tabaraka wa taala. Lakini pia jambo la pili katika kutazama Uislamu, ili watu waelewe mpaka misingi au njia ambazo ulizoweka katika kutatua, lazima kwanza watu wajue Uislamu ni nini. Alislamu kwa maana nyingine, hii ni misingi muhimu sana katika Uislamu. Yujma'u wala yufraq. Dini ya Uislamu ni dini ambayo inataka mshikamano na si watu kufarikiana, si watu kutengana. Allahu tabaraka wa taala kama anavyosema, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, na shikamaneni katika dini ya Allah wala tusifarikiane. Ni lazima tushikamane. Lakini pia jambo la tatu na la mwisho, tuelewe ya kwamba dini hii akada alislamu ruhu tasawi wal ukhuwa. Uislamu umetilia mkazo jambo zima la usawa na udugu. Allahu tabaraka wa taala anasema nini katika hili? Ya ayuha nasu, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Enyi watu, Allah anasema inna khalaqnakum, hakika yetu sisi tumewaumba nyinyi, min dhakarin wa untha, tumewaumba kike kwa kiume, kiume kwa kike.
Lakini licha ya kuwaumba hivyo, hatukuwaachilia tu tukawaacha basi mfanye mnayotaka nyinyi. Hapana, tukaweka taratibu maalum namna gani ya kuishi. Waja'alnakum shu'uban, na tukawajaalia baada ya kuwaumba kike kwa kiume, basi kisha tukawajaalia kuwa na mataifa mbalimbali. Ndani ya hayo mataifa wa qabaila, pia tukawajaalia makabila mbalimbali. Taifa fulani kama Tanzania, ndani yake utakuta ya kwamba kuna makabila hii haya yote, wa Kenya nao vile vile, la Burundi na pamoja Uganda na kwengineko kokote pale katika dunia. Lengo ni nini? Lengo si kujifaharisha ya kwamba mtu akajiona labda mimi ni bora taifa langu, labda kabila langu mimi ni bora, la wengine halina maana. Hilo si lengo katika Uislamu. Dini hii si dini ambayo ya kutofautiana, dini ambayo inatengeneza usawa. Litaarafu, lengo kubwa ili watu waweze kutambuana. Wa makabila wataweza kuelewana, wakazungumza kabila lao wenyewe, wakafahamiana kwa lugha yao walionayo, mataifa vile vile kadhalika. Lengo litaarafu, lakini sio kutambuana huko kuwe eti ndio mtu ajifaharishe adharau wengine. Hapana, inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora wenu jamani mbele ya Allah ni yule ambaye anayemcha Allahu tabaraka wa taala. Ikhwani fillah, dini hii ambayo ina sura ya aina hiyo imeweka msingi mama namna gani tutaweza kutatua changamoto zetu. Ndipo pale Allahu tabaraka wa taala, na wallahi alazim, msingi huu kama tutashikamana nao vizuri, na wengi wetu tunafeli. Allah amesema ud'u ila sabili rabbika bilhikma wal mau'izatu alhasana ila akhiri alaya. Ni aya ambayo maarufu, aya ambayo inasomwa sana, aya ambayo imeenea ndani ya masikio yetu wallahi. Lakini aya hii ina ujumbe mzito sana. Jambo zima la aya hii ndio msingi wa dini yetu ambao unataka jamani, panapokuwa na changamoto baina yetu, basi ni vyema tuweze kukumbushana, kuelimishana na kupeana mwongozo namna gani maisha yetu yanatakiwa katika uhai wetu huu, basi kwa kutumia mfumo wa mawaidha yaliyokuwa mazuri, maneno mazuri bwana. Hata Waswahili wanasema maneno mazuri humtoa nyoka pangoni. Pia hikma lazima iwe inatumika. Wengi wetu tunakosa hikma. Ndio maana ukosefu wa hikma ndipo pale pia inapelekea ya kwamba kutopatikana solution ya changamoto mbalimbali. Busara inapokosekana popote pale, kutopatikana solution ya changamoto mbalimbali. Kwa kumalizia, niwaambie jambo moja, niwape mfano ulio hai.
Rais wetu mpendwa Mama Samia, hivi juzi sisi Tanzania, lakini si Tanzania tu, ni ulimwengu mzima. Hii nini nataka kuonesha hapa? Mtanielewa, ngoja kwanza niwaambie. Kulikuwa na tafrani moja hapa, ukiamka hatuchezi, kukicha hatuchezi, na mpaka sehemu husika baada ya kupambana nazo wakanini. Mtanielewa, sitaki kwenda kwenye habari za mipira. Nataka kuwaonesha kitu gani alichotumia mama yetu huyu. Hiyo ndio itakuwa mwisho wa kumalizia, ya kwamba wahusika waliposhindwa na watu wengine wakasafiri mpaka kwenda nje, pakashindikana, mama akawaita, hebu njoeni hapa. Tazama hikma yake na busara yake. Yote ni nini? Alikuwa anatengeneza jamii, fitna hii iondoke. Hayo hayo makundi mawili, mwingine mke na mume, baba na mwana, unawakuta hivyo. Lakini Mheshimiwa Rais akafanya hivyo kwa kutumia hikma kutatua hilo na busara alionayo. Alhamdulillah, akalimaliza na likatimia, mpaka sasa hivi limekaa kimya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.